Wanapozisikia wanaona ni kama tunapiga kelele, wanaona ni kama tumekosa kazi. Yamkini ukatuona tuko hivyo, lakini hatujakosa kazi. Ni Mungu anataka ubadilike leo.
Yes.
Ni Mungu anataka ugeuke mtu wa Kwala. Ni Mungu ana mpango na maisha yako. Wala sijakosa kazi kuwepo mahali hapa.
Yes. Yes.
Ningeweza ningelala nyumbani kwangu nikastaleka, lakini niko mahali hapa kwa sababu ya roho yako. Wala si kwamba nisipokuhubiria mimi nina hasara, lakini hasara ni ya roho yako wewe ambaye bado unaishi kwenye maisha ya dhambi. Hasara ni ya kwako mtu wa Kwala. Wewe endelea kulewa sana, lakini nataka nikwambie hasara ni ya roho yako, wala si kwa ajili yangu ninayepiga kelele leo. Ila Mungu anataka akusaidie. Mungu anataka ubadilike tu. Amua kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba nimeamua kuacha dhambi, nimeamua kufanya ubaya.
Yes.
Kama wewe ni mama umeshindwa kabisa kuacha umbea, amua leo kumwambia Mungu, sasa ninageuka, sasa ninageuka, ninaacha ulevi. Mungu yupo kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubali kubadilika mtu wa Kwala. Kubali kubadilika mtu wa Kwala. Badilika leo. Sauti hii ni sauti ambayo naisikia leo. Ninapendaga kusema namna hii, maisha ya duniani haya ni machache mno. Wengi tumeanza nao mwaka. Unaweza ukakaa ukajifikiria hivi kuanzia Januari mpaka sasa hivi Disemba, Mungu amekupa uhai ili iweje? Je, Mungu amekuacha hai ili ukalewe? Je, Mungu amekuacha hai ili uloge watoto wa watu? Je, Mungu amekuacha hai ili usengenye wenzako? Mungu amekuacha hai ili uvute ugoro? Hapana. Mungu amekuacha hai ili uyaishi mapenzi yake. Unaweza ukatafakari ni wangapi wamekufa, unaweza ukatafakari ni wangapi jana wameaga maisha, lakini wewe upo hai. Je, kusudi la Mungu kukuacha hai ni ili wewe uendelee kuishi maisha ya dhambi? Ni ili wewe mwanadamu uendelee kuwa mlevi? Ni ili wewe mwanadamu uendelee kumtukana Mungu? Ili wewe mwanadamu uendelee kumwona Mungu hafai? Hapana, hilo sio kusudi la Mungu. Mungu kukuacha hai mpaka leo, anataka uyaishi mapenzi yake. Anataka ubadilike. Yamkini ungekuwa haupo, lakini neema ya Mungu imekuacha uwepo, ili Mungu anataka ujue ni wapi ulipoanguka, urudi ukatengeneze na Mungu wako, ili ile siku parapanda itakapopigwa watu wa Kwala, na wewe miongoni mwao, na wewe miongoni mwao, wewe mama unayenisikia, wewe baba unayenisikia, wewe binti, wewe kijana, uwe miongoni mwao watakaobebwa na Bwana, uwe miongoni mwao watakaomlaki Yesu. Iko siku utayakumbuka maneno haya. Kuna mtu anaweza akasema huyo Yesu mbona wamepiga kelele sana na hajawahi kuja? Kuanzia miaka ya ngapi tunaisikiaga tu Yesu anarudi, mbona hajawahi kuja? Kuna watu wanapenda kusema Bwana, kama kuna moto wa jana mimi nitaenda na viazi, nitachoma viazi. Ni kweli, ziaki unavyoziaki, lakini nataka nikwambie iko siku inakuja na hakuna ijuaye hiyo siku isipokuwa Mungu peke yake. Mungu anataka utengeneze sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu